Ikiwa Harmonize yeye anaendelea kumsema sana Diamond Platnumz, lakini bado Diamond Platnumz anaendelea kuvunja rekodi mbalimbali, anaendelea kufanya mambo makubwa sana mpaka anakuwa sasa hivi ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wakubwa kwa Afrika ambao amekuwa akiangaliwa sana. So tunaona nyimbo ya Wa ambayo aliweza kumshirikisha Koffi Olomide ambayo mpaka sasa hivi ina mwezi mmoja ambapo imeweza kuvunja rekodi na kuweza kufikisha 25 million, ikimaanisha kwamba milioni 25, ambapo Diamond Platnumz ameweza kusema katika Instagram yake ambapo aliweza kuandika 25 million within a month, lakini akimaanisha kwamba milioni 25 ndani ya mwezi mmoja. Thank you for the love my beloved, kwamba nashukuru sana kwa upendo wenu kwa watu wangu mnaonipenda, na akaendelea kusema kwamba swipe and watch Boss ya Mboka Koffi Olomide, na kusema kwamba swipe la uweze kumwangalia Boss ya Mboka ambaye ni Koffi Olomide. Lakini hapo hapo Davido aliweza kushuka hapa chini na kuweza kuandika kwamba congratulations family more to come, ambapo aliweza kuona kabisa kwamba kwa sasa hivi Davido ni mmoja kati ya watu ambao ni family ya Diamond Platnumz, na ndio maana akaweza kusema kitu hiko hapo. Lakini Koffi Olomide pia aliweza kusema kwamba thanks to public's love. Kwa hiyo aliweza kushukuru mashabiki ambao wanaonekana kabisa kuwa na upendo mkubwa sana kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini pia kwa upande wa Koffi Olomide. So tunaweza kuona kabisa Diamond Platnumz amekuwa akivunja rekodi mbalimbali kutokana na ukali wake, lakini pia kutokana na kazi nzuri sana ambazo amekuwa akizifanya. So bwana, unaweza kuona kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao kwa sasa hivi ni wakubwa sana katika kipande hiki hapa cha Afrika, na ndio maana vitu kama hivyo hapo yeye anaweza kuvifanya kwa sababu kuweza kufikisha 25 million within a month, ndani ya mwezi mmoja, ujue kitu hicho hapo sio kitu ambacho angeweza kukifanya mtu yoyote ule. Tanzania hii hapa hakuna mtu yoyote ambaye ameshawahi kufanya kitu kama hicho hapo, bali ni Diamond Platnumz. Na hapo ndipo ambapo utaweza kuona kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao inabidi apewe tu heshima yake, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu vya msingi sana, lakini pia vitu vikubwa sana ambavyo kila mmoja angeweza kufurahia kwa vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Diamond Platnumz siku zote ameonekana ni chachu kubwa sana ya mafanikio, na kila mmoja angeweza kuaminishwa na kuona kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kufanya kila kitu ambacho wasanii wakubwa wa Afrika wameweza kufanya, lakini this time Diamond Platnumz amekuwa akifanya. Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya wasanii ambao hawawezi kukata tamaa, na ndio maana siku zote amekuwa akifanya vitu vikubwa sana. Koffi Olomide ni mmoja kati ya watu ambao pia inabidi wazingatiwe sana, kwa sababu Koffi tunajua kabisa ni msanii mkubwa sana na ni icon kubwa sana katika bara hili hapa la Afrika, na tunajua kabisa pia duniani kote ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipata heshima kubwa sana. Kwanza ni moja kati ya watu ambao ni ma legendary, lakini pia kama unakumbuka before, kabla hata Diamond Platnumz na Koffi Olomide hajaweza kuingia studio, basi waliweza kuongea, lakini pia Diamond Platnumz akakiri kwamba yeye sio king, bali king ni Koffi Olomide, bali yeye ni prince. Kwa hiyo unavyomzungumzia Koffi Olomide kwa Diamond Platnumz, unaweza kusema kwamba Koffi ni mmoja kati ya making, lakini pia ni mmoja kati ya prince wake ambaye ni Diamond Platnumz. So tunaweza kuona ni upendo mkubwa sana ambao upo kati ya Diamond Platnumz na wasanii ambao ni wakubwa sana kama vile Koffi Olomide, na ndio maana tunaona kabisa Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipata heshima kubwa sana kila sehemu, ambapo kila mmoja lazima ajue tu kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wameweza kupata heshima na wanaendelea kupata heshima kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya. Hapo sasa ndipo ambapo utaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Harmonize na Diamond Platnumz wamekuwa wakiandamwa na vitu vingi sana, na ndio maana watu wengi wakiamini kabisa kwamba bifu hili hapa ni ngumu sana kuweza kumalizika kirahisi, bali vitu vingi vitaendelea kutokea kutokana na situation ambazo zinaendelea kutokea, kwa sababu kitendo cha Harmonize kusema kwamba watakuita mwanga kibonge, Kusema za ukweli unaweza kuona kwamba kitu hiki hapa kina ukweli gani ama hakina ukweli gani, lakini unaona kabisa ni kama vile Harmonize anaona kama vile watu wanabaro na yeye, na kitu ambacho kusema za ukweli kama vile kina make sense by the way, kwa sababu watu hawa hapa wote wanarushiana vijembe, so ni ngumu sana kubase katika upande mmoja na kuweza kujua kwamba nani mwenye makosa zaidi, kwa sababu tunajua kabisa watu hawa hapa waliweza kuwa karibu na kila mmoja anajua weakness za mwenzake na kila mmoja anajua kitu gani ambacho ameweza kumfanyia mwenzake, bali watu wengi wanabaki kuwa kama mashabiki na hawajui kitu gani ambacho kiliweza kuhappen hapo nyuma au kiliweza kuhappen kati ya hawa watu wawili. Dunia ina mambo sana, kwa sababu tunaweza kuona kabisa Harmonize this time sasa amekuja katika upande wa wazazi baada ya kuona kabisa kwamba bato lao limekuwa likiwahusu Lebo na Lebo, WCB na Konde Gang, likimhusu Konde Boy, lakini pia mtoto wa Tandale Simba, nikimaanisha Simba na Tembo pale wakiwa wanachuana vikali sana, lakini this time bwana wameenda kwa wazazi na Harmonize ameweza kumwataki baba wa Diamond Platnumz, lakini pia mama yake, na kuonekana kabisa kwamba Harmonize hafurahiwi na kile kitendo ambacho Diamond Platnumz amekuwa akikifanya kati yake yeye na mzee Abdul, kwa sababu kila mmoja asingeweza kutaka kabisa kuwa Harmonize awe mmoja kati ya watu ambao wangeweza kubezi katika mzazi mmoja, wakati yeye anaamini kabisa familia nguzo imara kwake basi ni baba na mama, lakini kwa Diamond Platnumz inaonekana kabisa nguzo imara kwake ni mama pekee. So kitu hicho hapo ndo kitu ambacho Harmonize amekiona na ameamua kukisema wazi kabisa bila kuficha ficha. Lakini Harmonize, watu wengi bado wakijiuliza kwamba kuna kitu gani kikubwa sana ambacho kiliweza kutokea kati ya Diamond Platnumz na Harmonize, kwa sababu maneno ambayo amekuwa akiyatoa Harmonize ni maneno makubwa sana na ni maneno ambayo yamekuwa yakitachi kila mtu na kila mmoja akionekana kabisa kwamba hayupo serious na mwenzake. Lakini pia Harmonize ni mmoja kati ya watu pia ambao siku zote wamekuwa wakijihusisha sana kumwataki Diamond Platnumz, lakini this time Diamond Platnumz naye akaamua kumwataki Harmonize. Basi baada ya Harmonize kuweza kuatakiwa na Diamond Platnumz, na hapo ndipo ambapo Harmonize naye akaamua kuja kumwataki Diamond Platnumz. E bwana, ataki ya Diamond Platnumz ilikuwa si ya kitoto, lakini this time kama vile Harmonize anakuja kumwataki, lakini kama vile anapungua, anakuja, anapungua. So kitu hicho hapo unaweza kuona ni kitu ambacho kusema za ukweli kinaweza kuleta mtafaruku mkubwa sana. So Harmonize ni kama vile anang'ata na kupuliza katika nyimbo yake hii hapa ya Wapo, na ndio hapo watu wengi ambapo wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana kutokana na hivi ambavyo wamekuwa wakivifanya Harmonize, kwa sababu kila mmoja anaona kama vile Harmonize kuna wakati anakubali kwamba Diamond Platnumz kama mzazi ni mzazi, basi yeye acha atukane, lakini hata aniue nisha samehe. Umeona kwamba yeye kama yeye anaamini kabisa Diamond Platnumz anaweza kumfanyia chochote kitu kile, lakini yeye akiendelea kuamini kwamba yeye kama yeye, basi hata kama Diamond Platnumz angeweza kufanya kitu gani, bali yeye kama yeye angeendelea kumpenda kwa sababu ni mmoja kati ya mtu ambaye ameweza kumfanyia vitu vikubwa sana katika mziki wake, na ndio maana anaonekana kabisa Harmonize amekuwa akiguswa sana na kila kitu ambacho kimeweza kutokea kwa Diamond Platnumz. So bwana, kusema za ukweli kitu hiki hapa kimekuwa kitu kikubwa sana, na kila mmoja amekuwa akijiuliza vitu vingi sana kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kati ya Diamond Platnumz na Harmonize.